Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Katika halaka hii na halaka iliyopita nyuma tulielezana ya kuwa ukiwa katika kazi ya Mwenyezi Mungu ujue Mwenyezi Mungu anakulinda, na ikitokea misukosuko yoyote katika kazi ya Mwenyezi Mungu katika wakati wa sasa huu, jibashirie, ujiambie la tahzan inna Allaha maana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuelezea hikaya ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam kumwambia Sayyidina Abu Bakar la tahzan inna Allaha maana, Mwenyezi Mungu akatuelezea jambo zuri ambalo kwamba anasema katika Qur'ani, fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha. Mwenyezi Mungu akamteremshia Mtume sakina, utulivu. Ule utulivu ambao kwamba uliteremshwa kwa Mtume ndio ulisambaa ukaenda kwa Sayyidina Abu Bakr. Tunasoma nini katika kifungu hichi cha Hijra? Na hapa Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume hivyo, na Mtume kumwambia Sayyidina Abubakar la tahzan, Mwenyezi Mungu kuwateremshia sakina. Sakina ni utulivu, ni kupata utulivu. Katika Qur'ani ukiangalia utakuta utulivu unapatikana katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alivyosema, wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Amwambia Mtume waombee dua hao, dua yao ni utulivu, dua yako ni utulivu kwao. Kwa hivyo tutapata kuwa dua ya Mtume kila siku, ukapata bahati ya kupata dua ya Mtume, wewe ushapata sakina, ushapata utulivu. Jambo lingine ambalo kwamba linaleta utulivu ni kupata mke mzuri. Soma katika Qur'ani Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu akimwambia Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna. Hakumwambia ishi. Kwa nini asimwambia ishi? Na Kiarabu iko ish anta wa zawjuka aljanna, ishi peponi wewe na mke wako. Akamwambia uskun kwa sababu pale pembeni yake kuna mke. Ndio kaona sisi mabarobaro, kama hujatulia, kitu cha kwanza kutafutiwa wewe ni kutafutiwa mke tu, ili upate utulivu katika mambo mingi, katika mambo ya dini akupe rai, iwe ni msaidizi wako katika mambo mengi. Ndio utaona ukimwona mtu yuko vizuri vizuri, mtu anakuambia mashallah, anaonyesha amepata mke mzuri wa kumtunza. Na pia ukionekana uko vibaya vibaya, hueleweki, watu wanasema huyu nyumbani kwake ni mtihani mtupu. Ndio wale hukama wakasema, waraa kulli rajulin adhimin imraa, nyuma ya kila mtu mkubwa ujue pana mwanamke anachangia ule ukubwa wake na ule utukufu wake. Kinyume cha huu msemo, waraa kulli rajulin haqirin au dhalilin imraa, pia ukiona mtu ambaye kwamba haeleweki eleweki, ujue nyuma yake kuna mwanamke ambaye kwamba anafanya haeleweki. Kwa hivyo sakina pia inapatikana, utulivu, kupata mwanamke ambao kwamba ni mwenye kusulihi, ni mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ad-dunya kulluha kulluha mata' wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Dunia yote ni starehe, lakini starehe mzuri zaidi na utulivu mzuri zaidi uko katika kumpata mke mwenye kuswilihi kuwa mke. Jambo la pili ambalo kwamba linaleta sakina. Jambo la tatu ambalo kwamba linaleta sakina ni kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima utapata sakina. Mtume ashakufa kitambo. Je, kunao chansi ya kupata utulivu kwa kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ikiwa Sayyidina Abu Bakar alikuwa naye katika ghar, katika lile pango, akapata utulivu kwa sababu yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa anzalallahu sakinatahu alaihi, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu. Je, mimi na wewe kwa wake wa sasa tutapata wapi bahati ya kuwa karibu na Mtume ili tupate sakina kama alivyopata Sayyidina Abu Bakar kwa kuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama?
Ipo sakina utaipata kwa sababu Mtume hata kama amekufa, lakini unapomweka moyoni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sakina utaipata. Unapoweka maisha yako kupitia manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sakina utaipata. Ikiwa da'wa yako waenda kwa mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sakina, utulivu utaupata. Ikiwa nyumba yako unaipeleka na unalelea watoto wako na familia yako yote, mumeingia katika mfumo ambao kwamba Mtume ameuleta, sakina itapatikana. Mwenendo wako, kula kwako, kutembea kwako, kukaa kwako, kuamka kwako, ukawa kote unamfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sakina utafanya nini? Utaipata. Kwa hivyo Sayyidina Abubakar alipata sakina kupitia kwa Mwenyezi Mungu ambao kwamba alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi na wewe twaweza ipata kupitia kumweka Mtume katika mambo yetu. Yani mambo yetu yote yatakana tumtangulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna gani Mtume alifanya, namna gani Mtume aliacha hili, namna gani Mtume akienda, namna gani Mtume akirudi, namna gani Mtume akikaa na familia yake, namna gani Mtume akikaa na maswahaba katika kuwapa dawa, namna gani Mtume akiamiliana na wasokuwa Waislamu, namna gani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitarazak na kutafuta riziki, namna gani Mtume akijiweka katika maisha yake yote. Katika maisha yetu mimi na wewe tunapomwingiza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kikweli, lazima tupate sakina kama alivyoipata Sayyidina Abu Bakar. Kwa hivyo tuchukue nukta hii ya kuwa sakina, utulivu unapatikana wakati unapomweka Mtume moyoni na wakati unapomweka Mtume katika vitendo vyako. Ukiona sakina imekosekana, utulivu katika hali yoyote, katika dawa, katika famili, katika biashara, katika mambo yoyote ya kuamiliana, ujue ni kumaanisha ile sehemu Mtume hayupo. Kwa hivyo tukitaka sakina na utulivu katika mambo yetu, tumweke Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.